Yes! Hii ni Friday Night Live on EastAfricaTV bana, karibu sana kwenye show.
Yeah.
Kama kawaida, as I told you, nitakuwa niko na Mac D, nitakuwa niko na Country Wizzy, Country Boy, pia nitakuwa niko na Inspector Haroun kwenye Friday Night Live ya East Africa TV.
Vizazi fulani hivi cha tofauti hivi, yani bwana, kuna new generation.
Yes. Na old school, si ndio eh?
Yeah bwana, baba.
But the good thing about it ni kwamba ukimwangalia Inspector Harun zamani, bisho sana.
Ah, kinoma.
Yaani zile full pamba nini gangwe mob branded kabisa yani.
Kinoma. Gangwe gia. Gangwe gia babao.
Pamba nyepesi. Sio kama wakina Country Boy wanavaa Versace sasa hivi kutoka mbele.
Wao
Inspector alikuwa na brand yake.
walikuwa wanapiga vitu vyao wenyewe kabisa.
Mac D hapa, mwana Mac D miongoni mwa wasanii wa kwanza kabisa katika muziki wa hip hop rap Tanzania.
Kuwa na vipando. Kuwa na vipando.
Kwanza kuanza kupendeza yeye mwenyewe. Yaani zile full track suit za zamani. Kuna joto lakini wanazivaa zote afa nazo Coco Beach, unamjua Mac D wewe.
Watu nagonga. Nilikaa DJ Nico Track anakuambia Mac D ndo msanii wa kwanza kipindi hicho kuwa na gari nini au vipi wala na ball wala kibao makokoni au uongo mzangu hiyo.
Inspector, unaposikiliza interview sasa hivi za wasanii wa hip hop wa rap, unapoangalia mitandao yao ya kijamii, wanalalamika sana kwamba hawapewi support na watu fulani, labda video zao hazichezwi, nyimbo zao hazichezwi. Malalamiko ni mengi sana kwa watu ambao wana talent sana. Yaani malalamiko ambayo nyewe tulikuwa hatuyaoni kutoka kwenu zamani. You guys mlikuwa tofauti, mlikuwa mnatoa kazi kifeli inakuja nyingine. Tofauti ni nini hapa kwa hawa vijana? They soft.
Ya, mi nafikiri kwanza inatakiwa kujenga mazingira ya kujiamini. Kujenga mazingira ya kujiamini zaidi kwamba we ni nani na nini unachokifanya kwenye sanaa yako. So sisi tulikuwa tunafanya nyuma, tulikuwa tunafanya hustling sana, lakini pia unaweza ukapeleka ngoma ukaona haijapata ya time ya kutosha, ukaachana nayo kwa sababu tayari una skills na uwezo wa kuandika zaidi na zaidi. Basi unaandika kingine kinaenda kingine mpaka ambacho kile ambacho unaona kimetusua.
Tusu.
Mi nafikiri kutokana na uwepesi ambao upo sasa hivi kwenye hii fani. Kwa hiyo mtu anaonelea kwamba labda akitengeneza tu melody nzuri akapata tu na beat na nini, akipeleka tu mzigo uende,
Ana ngoma ifike mjini hapo hapo.
inakuwa si kweli. Nadhani hicho ndo kitu ambacho wengi mimi nawashauri wa relax, waache kulalamika lalamika. Ukifanya kitu kizuri, yule yule shabiki anayemshabikia mtu ambaye yuko juu sasa atakushabikia wewe kwa kazi nzuri ambayo umeifanya.
Shukrani.
Yeah.
Mac D, mtazamo wako juu ya hilo ukoje?
Mimi mtazamo wangu juu ya hilo ni kwamba naona kwamba unajua sisi zamani tulikuwa tunaimba, sisi tulikuwa tunaimba muziki bila muziki ulikuwa huna kitu, hauna pesa, hauna chochote.
Mike.
Kwa hiyo tunaingia muziki tunaupenda. Tunaimba muziki kwa love, kwa passion. Sasa unajua wasanii wa sasa hivi wengi wanakuwa wanajua mimi nataka mtonyo tu, anataka hataji kujua nini wala nini. Kwa lazima ang'ang'anie ngoma yake ipigwe hata kama mbovu, kwa sababu ametumia pesa, kwa hiyo anataka pesa yake irudi. Kwa ngoma hata kama mbovu yeye anang'ang'aniza, lakini sisi kwa sababu tulikuwa tunapiga muziki kwa kuupenda, yani sisi tutapiga ngoma kali, isipoenda tutapiga ngoma nyingine, tutapiga ngoma nyingine.
Dude litaenda.
Maisha yaende yani.
Ah, kabisa mzee.
Yeah.
Shukrani. Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. As I told you, Mac D amefanya collabo na Country Boy.
Country Boy. Side chick hiyo.
Yes.
Na nyimbo inaitwa Side Chick.
Side Chick. So ni old school versus new school.
Hasa kinachonizamia ilikuwa mama kubwa, sasa hivi side chick. Mshangaa kwenye mapenzi kuna vitu fanya nafaa vingi sana inaonekana.
Lakini pia Mac D bana ana tabia fulani hivi ya kutoa ngoma afa anapotea. Miaka miwili afa anarudi tena anatoa ngoma afa ana promise nimerudi. Afa hajarudi.
Alafu tena anachuna tena.
Ni muamini nani? Naweza nikazitaja ngoma zake zote ambazo ndio zilikuwa comeback alafu anapotea. Umeona bana? Ilikuwa ni AY na Ben Pol ile, ilikuwa ni AY tena na Mwana FA alafu anapotea. So mpango wako sasa hivi ni nini?
Mpango wangu sasa hivi nimerudi kwenye game, yani total miguu yote miwili, yani back to back, yani kama toka ngoma hii ngoma nyingine, yani kwamba unajua kipindi kile tulikuwa tuna mitikasi mingine mingine tofauti katika kuweka mambo sawa, lakini kwa sasa hivi na promise mashabiki zangu kwamba back to back ngoma zitakuwa zinashuka. Yeah.
Shukrani. So of course inabidi tuanze kutazama video mpya ya Inspector Haroun, alafu tunaangalia pia video mpya ya Mac D featuring Country Boy Side Chick kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Nipe mtazamo wako muda huu kupitia IG at Sam Misago.
Ndio. Baba.
Ladies and gentlemen, we about to announce the return of the king. King's parents back, nigga. You know what it is.
Wanahanyahanya babu yao nimerudi, wadogo Kiba na Mondi piga saruti. Wanahanyahanya babu yao nimerudi, wadogo Janja na Kira kacheze ukuti. Nimerudi babu yao, wanapatwa na mshangao ndani ya trap beat napita zaidi yao.
Ladies and gentlemen, now you are rocking with the best. Yeah. These, touch, touch, cut with baby. Take five now, five now.
You are my medicine when I'm sick, me not die so chick. Nisha kem kem, semesi za mahaba una DM, how come unanipost Instagram so smart, video resolution Snapchat makisi, tumejiachia kwenye party drama, you know I got baby mama, sina ujanja kwake nimezama. Oh my God, save me before I'm crazy, yamenishinda mapenzi, yeah that's true, nataka baki njia kuu, keeping it tight my baby boo, mchepuko jawai muacha mtu salama.
So, umeangalia video mpya ya Inspector Harun, bonge moja la trap joint, yo, it's crazy.
Sasa kwa kina Kantu shughuli wanayo, babu anapiga trap sasa hivi.
Sio tu babu anapiga trap, lakini babu design kama anakuja ku take over hivi kwenye trap.
Ndio.
Unaona bana, country collab hapo inabidi upate mwanangu.
Bwana kuna ile
Achia mambo yako bana.
Country ameniambia nimwite, eh?
alafu sasa hivi Country anajiita eti father of trap.
Nitakupa moja, nitakupa moja.
Sasa babu wa trap sasa.
Grandpa, grandpa, grandpa of trap.
Unajua tunajaribu kuonyesha wadogo zetu kwamba tunaweza kukaa kwenye style ya aina yoyote.
Tunaweza kama kufanya mambo kama yao.
Okay.
Yeah.
Unajua Inspector, miongoni mwa vitu ambavyo umekuwa ukivifanya kwenye game lako sometimes ni kuwataja wasanii wengine kwa namna moja ama nyingine, kunyoosha diss na vitu vingine kama hivyo.
Yes.
So watu walitegemea ukishakuwa Inspector Babu utaacha hayo mambo, lakini bado nimesikia kina Stamina huko watoe hivi, watoe vitambi wajukuu.
Watu vitambi.
Unajua mimi babu napenda sana utani. Na watu wanafuatilia maisha yangu wanajua kama napenda utani. Na kwenye maisha kuna utani unajua. Hii sio diss track.
True that.
Hii ni nimejaribu kuwatania tania tu wadogo zangu, lakini haiko serious sana.
Ila mwisho alisema kitu kama hicho.
Na ndio maana kwenye ukisikiliza version ya pili nimesema ni utani, hatugombani.
Ni utani tu nimesikia.
Alafu Stamina ni mtu ambaye mdogo wangu wa karibu sana. Tuko wote kwenye timu ya Bongo Fleva, huwa tuna jokes za hapa na pale na nini.
Yeah.
Wengi niliwataja humo, yani na baraka zao kwenye hii nyimbo, si kwa mabaya.
Ulivyokuwa studio, changamoto gani ambazo ulipitia ku switch style yako, kuingia kwenye hii style ya kurap na kuimba at the same time huwe unaenda na beat kupitia misingi ya
Yeah.
Trap yeah.
trap?
Ya, unajua mi toka zamani niko flexible. Mi naweza kuimba hata kwenye mkinda. Kama utakumbuka kuna nyimbo moja nimefanya kwa style ya Kizalamu, mdundiko kabisa mi napita. Unajua si tuliofanya mziki nyuma kidogo. Yani I mean, tunajiweka kuwa wanamuziki, tuwe musician, tusiwe tu labda mimi ni rapper ukajiswitch huko tu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ukiangalia, ukisikiza nyimbo zangu nyingi, naweza kufanya chorus nikaimba kidogo. Naweza kuimba, naweza kurap, pia naweza kufanya hip hop yangu na live band, ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo na uwezo huo.
Yes.
Kwa hiyo haijanipa tabu sana ku switch style kwenda huko, na ndio maana umeona nimeweza kukaa vizuri kwenye beat hiyo.
Sema ila babu anampenda sana mke wake bwana. Instagram ukiingia, yani anamwekaweka sana mke wake.
Bana, ilikuwa aje leo? Sema sasa, ilikuwa ghafla bin vubi ni wuwu.
Eh bana, chukua mic bwana. Country Wizzy, Country Boy Gaddafi kwenye Friday Night Live EastAfricaTV.
Yeah.
So basically tunaangalia hapa performance ya Mac D, Inspector Harun na Country Boy.
What up?
Alafu wote utaniambia ipi imekubamba zaidi.
Hey.
Yo Summer, you know you got me, au sio mwanangu?
Yeah.
Inabidi tuende sawa, si ndio? Eh? Stay tuned.
Hizi kama zile au zile kama hizi.
Kaa tayari kwa ajili ya Smirnoff DJ Search Competition ambayo tulianza nayo toka mwaka jana Disemba, tunaendelea nayo.
Yeah.
Smirnoff DJ Search Competition 2018 kuelekea 2019. Mwaka jana tulipata ma DJs 80 na mchujo ukaendelea. So mchujo unaendelea pia, lakini nikufahamisha kwamba finali itafanyika mwaka huu na inafanyika pale The Life Park Mwenge, hapo The Life Park Mwenge April tarehe 13.
Zamani hiyo cinema.
Umeona bana? So itakuwa ni Jumamosi ya April tarehe 13 kuanzia saa 11 jioni. So mchujo leo unafanyika mchujo, kesho pia wiki hii, yani wiki hii nzima hizi mbili mchujo unafanyika kwa ajili ya kumpata wale ma DJ ambao watakwenda kwenye finali tarehe 13 April 2019, na mshindi of course wa Smirnoff Black Ice DJ Search Competition ataondoka na brand new Pioneer ambayo ni modo ya SZ 2 pamoja na MacBook Pro ya Core i5 mpya.
Ndio.
Umeona bana, so anapata DJ kit na laptop mpya kutoka Smirnoff Black Ice DJ Search Competition mwaka huu. Nakumbusha unaweza ukawacheck kupitia Facebook kupitia Smirnoff Black na pia Instagram at Ice Black TZ. Popote pale ulipo, gonga Smirnoff muda huu, open for all. Nakumbusha kwamba haiuzwi kwa yote mwenye umri chini ya miaka 18. Pia kunywa kistaarabu. Ni Smirnoff Black Ice DJ Search Competition 2018 2019. Tunaelekea kwenye finali. Wataingia huku wale ambao wanaelekea kwenye mchujo mwingine ili tujue ni yupi ambaye atabaki amesimama. DJ Sama, tunaanza na nani? Let's go.
Chi, chi, chi. Ai. Ai. Yeah.
You the boy, Weezy.
It's the kids, baby.
Chi, chi.
Hata kinoni niko high, manigga bado sina wingi. Leta vitu funny dry, manigga nataka ni bang bang. Pande zote na bang bang. Kina roll na magang gang. Na kaba ko kwenye ngoma zao tena keep it show kama chain chain. So who the you know me? Go get a moolah, mama told me. They loud, that's what they call me. Namuwa nyani simtazame usoni. If ain't about the money, you the I say, Zay. Tell them mimi ndo Zay. I say Zay. I say Zay. I say tell them mimi ndo Zay. I say Zay. Zay. Tell them mimi ndo Zay. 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 Tell them.
Tell them me ndo zela, bado wapo slow mo, mi ndo leader wow. Na hii game man I got it now, naifanya navyotaka 'cause they feel me now. It's gang gang money leader, na bo navyotaka kama sina shida, na ndo kwanza naanza, wao wamemaliza, na wa murder murder na wanyonga kwenye river. Usiulize kuhusu show. Yeah.
E Mungu wangu, nakushukuru, nakutukuza, oh, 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 Mungu mwenyezi. E Mungu wangu, nakushukuru, nakutukuza, oh, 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 Mungu mwenyezi. Mja wako narudisha moyo wangu kwako, napokea yaliyo yako kama mtumishi wako. Nijalie neema nipate kutenda mema, bado mapema shetani mambo yake yote namtema. Bila wewe Macd nisingekuwepo, bila wewe muziki usingekuwepo, bila wewe Bongo Record isingekuwepo,
bila wewe
Nilikupenda sana
sana sana sana sana.
Mfano wa maua
Yo, yo, yo.
Lakini upende
Kwa nini, kwa nini, kwa nini?
Bora sasa
Nilikuwa na maana sana, kila ulichotaka nilikifanya kwa marefu na mapana. Kwa kweli nilikupenda sana, sijiweza aslani, kama mlima nilikuwa nchani wangu ubani, mimi kwako nilikuwa tabani. Ingawa mimi ni nunda, lakini kuonapo moyo ulidunda na meza funda, ulivyo mtaa mithili ya tunda, unipaka wisha akweli moyoni mwenzio nilikwisha wangu wa maisha, lakini tamaa ulinikatisha, nilishikwa na kiwewe mpenzi, hiyo lazima uelewe. Wangu mimi na wewe kwa vipi liwe kifaranga na mwele, kupenda mfano wa maua na hiyo kila mtu anajua. Ya nini kusuasua akili yangu naizingua, mazuna na mikiki hakuliki hakulaliki, siko tayari kurithi kama Clinton na Monica Lewinsky, na sila ukaidi kubembeleza nimejitahidi, penzi umelitia asidi kukupata kwangu inabidi, nacheza kipa na beki nagundua penzi lako ni feki, jinsi nilivyo na ndeki nashangaa mtoto upendeki bwana.
Yeah. Come on.
Hizi ni tunes madhubuti, kauli safi mahusus kwako mupenzi. Swala hili liko wazi tokea enzi na sio siri tena, na sibaki a e i o u, hapana, sina kigugumizi tena, na domo sio bundi tena, kinywa chepesi laini murua maridadi kabisa, maneno natema, nashusha pumzi na hema, mwana kahena, nimekufa kimahaba, unanichanganya kwa mambo mengi sana, kisura, kiumbo, mchomo mpaka uroda. Najua nakutazama kwa jicho la husda mama, mtoto kichungwa, kipoda tena bomba, ni wao tu na roho zao za choyo, wewe ndiwe sali wangu wa moyo, sintojali wanite zoba, nimerogwa ama poyoyo, wanataka kuzua mkumbumbu na jakamoyo, utu tuneno dogo dogo, tusikupe shaka sana, twende bega kwa bega kama samaki na maji, mizizi na ardhi, tuzidi kuwachanganya.
Dhiki na faraja penzi kaza roho, ingawa yatasemwa mengi midomoni mwao, usiwajali hao. Wewe ndiwe sali wangu wa moyo, dhiki na faraja penzi kaza roho, ingawa yatasemwa mengi midomoni mwao, usiwajali hao.